Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo. Leo Mungu ametupa neema tujifunze, na leo tuna topiki inasema hivi kwamba haya mambo matano au hivi vitu vitano ndo huwa vinakufanya ndotoni unafeli mtihani au kwenye maono unaona unafeli mtihani. Lazima tuelewe hichi kitu. Tunapoona mitihani lazima tujue tupo kwenye majira ya kutaka kupata matokeo au kuinuliwa au kuvuka daraja. Kama vile shuleni, mnapoelekea kipindi cha mtihani, jua mnataka aidha kupanda darasa au unataka kumaliza shule au unataka kuvuka level moja kwenda level nyingine. Na wale wanaoshinda vizuri wakafaulu ndo wanapongezwa, muda mwingine kupewa zawadi. Kwa kwenye ulimwengu wa roho, unapoona Mungu ameachilia mtihani lakini ukafeli, ina maana kuna jambo linaendelea. Sasa haya mambo matano ndo mambo yanayoendelea. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Isaya 40:31 anakuambia, na wale wanaomungoja Bwana watapata nguvu mpya, wataruka juu kama tai. Sasa hebu angalia, watatembea lakini hawatochoka, watafanya hivi lakini hawatozimia. Lakini anasema kitu kinachoweza kumtenga mwanadamu na Mungu ni nini? Soma kitabu cha Isaya 59:1-2, anakuambia mkono wa Bwana haukupungua ili usituokoe, na sikio lake si zito lisitusikie, lakini maovu yetu ndio yametufarakanisha na Bwana wetu au na Mungu wetu. Sasa haya mambo matano huenda ndio yanakuzuia usifanikiwe mtihani na usivuke daraja na usipate yale matokeo na maombi yale unayomwomba Mungu. Cha kwanza, haufanyi mapenzi ya Mungu. Chunguza yale unayoyafanya. Unapoona umefeli kwenye mtihani, alafu jiulize, hivi ni nini ambacho sijakifanya kinachompendeza Roho Mtakatifu, kinachompendeza Bwana na kinachompendeza Mungu? Chunguza alafu kirekebishe. Alafu cha pili, wenda una watu umewashikilia bado. Wenda ni mtandaoni, wenda kuna masomo unafuatilia au unafuatilia mafundisho yasiyo sahihi au watu wasio sahihi uko nao kwenye maisha. Hayo pia yanaweza kuzuia zile baraka zako. Lakini cha tatu, huenda huelewi Mungu anachosema na wewe kwenye ndoto. Huelewi kabisa, au hujui kusudi lako, au hujui Mungu ameandaa nini kwenye maisha yako. Ndio maana unakuta unafeli, unafeli, unafeli. Lakini nne, bado upo kwenye kifungo. Huenda kuna vifungo vipo vinakushikilia ili usiweze kupata matokeo. Vinaweza viwe vifungo vya ukoo, vinaweza viwe vifungo kutokana na dhambi zako, vinaweza viwe vifungo kwa sababu kuna watu umewaruhusu kwenye maisha yako, au hujafanya maamuzi sahihi, au unaishi maisha ya hofu, au huna imani, au hausomi neno, au hauombi. Kwa hiyo vifungo vinaweza kuwa vingi ambavyo vinaweza kuwa vinaleta zuio kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tano na mwisho ni majira yako ya kubarikiwa na kufanikiwa na Bwana, ila haujui vitu ambavyo unatakiwa uondoe au uweke ili uweze kushinda. Kwa sababu ili tufanikiwe duniani kuna vitu either tuondoe na vitu kuna either tuweke. Ukisoma kitabu cha Yeremia 1:10 anamwambia Yeremia kwamba sasa wewe nimekuweka juu ya falme na mataifa, lakini kabla sasa ya kufanya kile unachotakiwa kufanya ni lazima ushughulike na hili jambo. Kwanza ung'oe, ubomoe, uharibu, uangamize, ya maana ufalme wa shetani na mapenzi ya shetani, alafu ndipo ujenge na kupanda ufalme wa Mungu. Lakini pia alimwambia kwenye kitabu cha Yeremia, ukifuatilia Yeremia 5:20, sasa kabla ya 20 ule mtihani wa 10, ule mstari wa 14, 16, 17, 18, anakuambia ukiondoa kitu kilicho cha thamani kati ya vitu vibovu, hapo Mungu ndipo atakufanya kinywa chake. Watakurudia wao, lakini wewe hutowarudia. Na maandiko anasema amelaniwa mtegemee mwanadamu amfanyie kama Mungu wake huko amemwacha Mungu, maana atakuwa kama fukara nyikani ambaye hatojua mema yatatokea wapi. Yeremia 17:5. Lakini pia anasema Mungu anakuwazia mema, Yeremia 29:11, kukupa tumaini, lakini sasa usipojua anataka nini, hawezi ukapata kile unachokihitaji. Kumbuka watu wameangamizwa kwa kukosa maarifa na kujua sauti ya Mungu. Kwa haya anayofundisha, ukizidi kuyaelewa, kuyafahamu na kutaka kujua sauti ya Mungu na kumuelewa Mungu anapozungumza kupitia ishara mbalimbali, kupitia maumbo mbalimbali, kupitia alama mbalimbali, kupitia mafumbo mbalimbali, ukiweza kujua, kufahamu na kuelewa na kuendana naye vizuri, utashinda na zaidi ya kushinda. Kumbuka Mungu ni Mungu ambaye Yeye anatumia mithali. Kwa nini anatumia mithali? Anasemaje? Nikitamka wasikie lakini wasielewe, wasije wakaamini nikawaponya. Ndugu, lazima tuwe makini sana katika kumtafuta Mungu ili tusije tukaangamizwa. Tusije tukaangamizwa. Ndio maana hata Isaya alitumwa, akaambiaje? Nimtume nani? Isaya 6. Akamwambia nitume mimi. Aha, anasemaje? Lakini wewe nenda utafuruliza, lakini hawatokusikia. Isaya anamuuliza mpaka lini? Akamwambiaje? Mpaka nchi yote itakapokuwa ukiwa. Mpaka nchi yote itakapokuwa ukiwa. Kwa hiyo Mungu anahitaji tuwe na bidii kumtafuta. Ndio maana maandiko anasemaje kwamba nawapenda wanipendao, lakini wanitafutao kwa bidii wataniona. Ndio maana pia ukisoma kitabu cha Yeremia 33:3 anakuambia niite nami nitakuitikia na nitakuonesha mambo makubwa na magumu nisiyoyajua. Lakini Zaburi 105 mstari ule wa 8 anakuambia mtake Mungu na nguvu zake, mtake yeye siku zote. Lakini ukisoma kitabu cha Mathayo 7:7 anakuambia omba utapata, tafuta utaona, bisha utafunguliwa. Kwa hiyo kuna process lazima uiweke kwenye maisha yako. Ndio maana Yesu mwenyewe aliweka wazi akasema tangu enzi za Yohana mpaka sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na wale ambao wana nguvu wanajiingiza kwa lazima. Nawapenda. In Jesus name. Shalom.